Na mtazamaji wa Trend TV, bwana Kajala Masanja ameamua kuzungumza jambo hapa. Na jambo hili bwana ni kuhusiana na siri nzito ambayo ilikuwa inaendelea kati yake yeye na Harmonize way back, kipindi ambacho Harmonize alikuwa katika relationship na mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Sarah Michelotti. Namzungumzia yule bidada ambaye ni mzungu, mwanadada ambaye inasemekana kwamba ana mchango mkubwa sana kumsaidia Harmonize kuweza kujiengua katika dili ambalo alikuwa au katika mkataba ambao alikuwa ameusaini pale WCB. Bwana Harmonize Konde Boy, hey, inasemekana kwamba kipindi ambacho ana date na Sarah Michelotti alikuwa kumbe na mahusiano ya siri na Kajala Masanja. Lakini sio tu na mahusiano ya siri, alikuwa anajitahidi kuprovide kila kitu ambacho Kajala alikuwa anahitaji katika relationship yake. Bwana, wakati yuko katika relationship na Harmonize ni kwamba Harmonize alikuwa anasimama kama mlezi wa familia ya Kajala kwa ujumla. Umeona bwana? Yani kwamba Paula kwa namna moja au nyingine Harmonize alikuwa na mchango wa malezi kwa binti huyo. Bwana, hiki ni kitu ambacho Kajala mwenyewe ameamua kuzungumza katika podcast ambayo huaga anafanya na wadada wenzie. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba kuna hii podcast ambayo Kajala huaga anafanya yeye, bila kumsahau Aunty Ezekiel, Irene Uwoya pamoja na wadada wengine ambao ni ma celebrity katika upande wa Bongo Movie, bila kumsahau Jacqueline Wolper, wakina Lulu Michael na wengine kibao. Umeona bwana? Sasa this time around bwana, katika hii podcast ya hawa wadada wa mjini, bwana, ma celebrity hawa wa kike, ni kwamba Kajala ametoboa siri hiyo, ambapo ni jambo ambalo limewashangaza watu wengi sana kuona kwamba Kajala kumbe hapo awali bwana alikuwa na mahusiano na Harmonize tokea Harmonize akiwa yuko katika ndoa yake na Sarah Michelotti. Yeah, so of course ni kitu ambacho kiukweli kimewacha mdomo wazi wadau wengi sana huko mtandaoni, lakini pia vile vile kwa kitu ambacho amekizungumza yeye mwenyewe Kajala amedai kwamba Harmonize alikuwa mpaka akimlipia Paula ada. Kuna kipindi ambacho Paula alikuwa yuko kidato cha pili, yani form 2, Harmonize bwana alikuwa anatoa ada kwa ajili ya Paula kupata fedha ya kurudi shuleni. So kwa kifupi bwana, hili sio jambo dogo kuona kwamba mtu mpaka anamlipia mtoto wa mpenzi wake ada, ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba hiyo relationship bwana iko serious. Na Harmonize kweli alikuwa na mapenzi na Kajala kitambo, jambo ambalo kiukweli limewaacha mdomo wazi wadau wengi kuona kwamba bwana imekuwaje, kumbe Konde bwana hajaanza mahusiano leo wala jana. Ukipiga mahesabu hapa calculation za haraka haraka utaona kwamba kumbe bwana Harmonize huyu mahusiano yake na Kajala bwana ilitokea kipindi Paula akiwa yuko kidato cha pili. Sasa ukipiga mahesabu vizuri inaonyesha kwamba ni almost kipindi ambacho Harmonize ni kama miaka 7 hivi imepita, hawa wawili wapo katika mahusiano on and off, yani wanarudiana wanaachana. Japokuwa huko awali Harmonize alikuwa hajayaweka bayana mahusiano yake na Kajala, lakini sasa hivi ndio ameanza kujulikana mnamo baada ya Sarah kuachana na Harmonize, ndio hapo sasa yakafahamika kwamba Harmonize na Kajala walikuwa ni wapenzi. Lakini kabla ya hapo of course walikuwa ni wapenzi low key, kwa siri yani. Yeah, so tumepitia mitandao ya kijamii page mbalimbali, tumeshuhudia watu wakiwa wameposti kuhusiana na hiyo situation, lakini pia mpaka ushahidi wenyewe pia upo kuhusiana na Kajala alichokizungumza kwamba Harmonize yeye alikuwa na mahusiano naye tokea kipindi Paula akiwa yuko kidato cha pili, na Paula alikuwa mpaka analipiwa ada na Harmonize.
Na Amo muda mrefu sana. Mimi Amo ashamlipia Paula ada sijui ya form 2.
So hayo ni maneno ambayo Kajala mwenyewe amesikika akiyasema. Peji mbalimbali bwana zimekuja kuripoti of course. Kwa mfano hapa bwana kuna page hapa wamekuja wameandika kwamba Kajala adai alianza mapenzi na Harmonize miaka mingi. Harmonize alishawahi hata kumlipia ada Paula akiwa yuko kidato cha pili, yani form 2.
Kauli hiyo bwana ya Kajala imeibua maoni mengi. Wadau bwana wamekuja kuweka comment nyingi sana huko mtandaoni. Bwana, almost kila mtu bwana amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hii issue baada ya kuona Harmonize bwana, huku siri imetobolewa na Kajala kwamba kumbe alikuwa katika mahusiano na bibie kwa muda mrefu mpaka ada alikuwa analipa za Paula huko kidato cha pili na vitu vingine kama hivyo. Watu bwana wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa bwana amekuja ameandika kwamba bwana, nataka tu niwakumbushe kwamba hii ni timu ya wasanii na anayehojiwa pia ni msanii, anaishi kutokana na mazingira, hapa amevaa husika. Watu bwana wanaona kama vile bwana Kajala hapo anaigiza, sio kweli kwamba Harmonize kweli alikuwa anamlipia Paula ada kipindi yuko kidato cha pili, kwa sababu hapa wote ambao waliopo katika hiyo podcast wote ni wasanii, kwa hiyo huenda wamefanya hivi makusudi, yani kwamba hapo bwana anaonekana kuna Irene Uwoya, kuna Jacqueline Wolper, kuna Aunty Ezekiel na Kajala mwenyewe. Hawa wote ni maactress, ni wadada ambao wa Bongo Movie maarufu kabisa wa muda mrefu. Kuna mwingine hapa amekuja kuuliza kwamba bwana, hiyo ilikuwa ni mwaka gani? Kuna mwingine hapa bwana amekuja kucomment kwamba Majani where are you? Kuna mwingine hapa pia amekuja ameandika kwamba bwana, unafiki uendelee. Sasa hapo Wolper anajisikiaje? Ni kwamba bwana, wakati Kajala anazungumza hayo, Wolper pia alikuwepo pale. Sasa hebu imagine, ni kwamba Wolper ndiye msanii wa Bongo Movie wa kwanza kabisa kudate na Harmonize. Umeona bwana? And then wakati Harmonize anatoka tu pale WCB, yani anafahamika kupitia WCB, Wolper ndo alikuwa girlfriend wake. And then baadaye alivyoachana na Wolper ndo akaja kuingia katika mahusiano na mzungu yule Sarah Michelotti, and then baada ya hapo ndo akaingia katika mahusiano na Kajala. Sasa hiki kitendo cha kusema kwamba baada ya Kajala kusema kwamba yeye alikuwa na mahusiano na Harmonize tokea Harmonize akiwa yuko WCB, kipindi hicho Paula alikuwa yuko form 2, bwana, ni jambo ambalo limepelekea moja kwa moja watu waulize kwamba je, Wolper yeye anajisikiaje kwamba baada ya yeye kuachia madaraka akafuata Kajala. Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana, Wolper na Kajala si wazichape hapo tufunge mwaka. Kuna mtu amekuja ametoa hayo maoni kwamba Wolper na Kajala ina maana kwamba hawa wote wamedate mwanaume mmoja ambaye ni Harmonize, kama vipi wazipige watu wafunge nao mwaka. Maana hii podcast ilifanyika Disemba mwaka, ilikuwa aired, yani ilirushwa Disemba mwaka uliopita, yani mwaka jana 2025. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, nawe pia hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.